DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya mchana.
Imetimia saa 7 kamili kwa saa za huko Afrika Mashariki. Hapa Bonn ni saa 5 juu ya alama. Hujambo msikilizaji, na karibu katika matangazo ya mchana ya DW Kiswahili. Mimi ni Jacob Safari.
DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza lakini ni habari kwa ufupi. Msomaji ni Babu Abdalla. Viongozi wa Iran waapa kulipiza kisasi baada ya shambulio la bomu katika hafla ya kumwenzi kamanda wa nchi hiyo Qasem Suleiman. Shirika la kuratibu misaada ya dharura OCHA limesema misaada ya kibinadamu imeshindwa kusafirishwa kuelekea kaskazini mwa Gaza. Na China yahimiza Korea Kaskazini na Korea Kusini kujizuia baada ya Pyongyang kurusha makombora. Habari kamili. Tehran. Rais wa Iran Ibrahim Raisi na kamanda mkuu wa jeshi la walinzi wa mapinduzi Hussein Salami wameapa kulipiza kisasi kufuatia shambulio la bomu lililolenga umati wa watu waliokuwa wakiadhimisha kumbukumbu ya miaka 4 ya mauaji ya Jenerali Qasem Suleiman. Kamanda huyo mkuu wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ameeleza kuwa watawasaka wote waliohusika na shambulio hilo. Katika hotuba iliyopeperushwa kwenye runinga ya taifa, Rais Ibrahim Raisi amesema dunia nzima inajua uwezo wa nchi yake na kwamba vikosi vyao vitachukua hatua katika wakati sahihi. Takriban watu 100 waliuawa katika mji wa Kerman wakati wa hafla ya kumwenzi kamanda Qasem Suleiman aliyeuawa mnamo mwaka 2020 nchini Iraq. Gaza. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuratibu misaada ya dharura OCHA limesema mashirika ya misaada yameshindwa kutoa huduma na kusafirisha misaada ya kibinadamu kaskazini mwa Gaza kwa siku kadhaa sasa. OCHA imeeleza kuwa Umoja wa Mataifa na washirika wake hawajaweza kutoa misaada ya kibinadamu upande wa kaskazini mwa mto Wadi kwa siku 4 mfululizo. Hali hiyo imetokana na mapigano yanayoendelea au hata njia za kufikia maeneo hayo kufungwa. Mahitaji ya kimsingi ikiwemo dawa yanahitajika kaskazini mwa Gaza kwa watu wapatao 100,000. Shirika hilo la Umoja wa Mataifa la kuratibu misaada ya dharura limetoa wito wa ufikiaji haraka maeneo ya kaskazini mwa Gaza ambapo njia za kuelekea huko zimefungwa kwa zaidi ya mwezi mmoja. Kulingana na Wizara ya Afya inayoendeshwa na Hamas, idadi ya Wapalestina waliouawa katika mzozo huo imepindukia watu 22,000. Wajima. Marekani imesema kuwa inajiandaa kupeleka misaada zaidi katika maeneo yaliyokumbwa na tetemeko la ardhi nchini Japan lililosababisha vifo vya zaidi ya watu 90 na kulazimisha watu wengine 33,000 kukimbia makazi yao. Balozi wa Marekani nchini Japan, Rahm Emanuel, ameandika kwenye mtandao wa kijamii wa X kuwa Washington iko tayari kumsaidia rafiki na mshirika wake wa karibu kufuatia tetemeko la ardhi. Msemaji wa serikali ya Japan, Yoshimasa Hayashi, amesema nchi hiyo kwa wakati huu imekataa misaada kutoka mataifa kadhaa iliyojitolea kuisaidia ikiwemo China. Tetemeko la ardhi la ukubwa wa 7.6 katika kipimo cha Richter liliipiga eneo la Noto nchini Japan siku ya mwaka mpya na kuharibu nyumba, miundombinu na kusababisha ugumu wa kusafirisha misaada ya kibinadamu katika maeneo mbalimbali ya taifa hilo. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Beijing. China imetoa wito wa kile ilichokiita kujizuia kutoka pande zote baada ya Korea Kusini kusema kuwa jirani yake Korea Kaskazini imerusha makombora karibu na visiwa viwili vya Korea Kusini.
Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa China Wang Wenbin amewaambia waandishi wa habari kuwa kutokana na hali ya sasa, Beijing inatumai kuwa pande zote mbili zitaendelea kuwa tulivu na kujiepusha kuchukua hatua ambazo huenda zikazidisha hali ya wasiwasi. Wang ameongeza kuwa China inafuatilia kwa karibu kinachoendelea katika rasi ya Korea. Johannesburg. Aliyekuwa mwanariadha wa Olimpiki mwenye ulemavu wa Afrika Kusini Oscar Pistorius ameachiliwa huru leo kwa msamaha. Mamlaka imeeleza kuwa Pistorius sasa yuko nyumbani baada ya kukaa gerezani kwa takriban miaka 11 kwa kosa la kumuua kwa kumpiga risasi mpenzi wake Reeva Steenkamp. Idara ya huduma za kurekebisha tabia imesema katika taarifa, mwanariadha huyo wa zamani alikubaliwa katika mfumo wa marekebisho ya jamii na kwamba sasa yuko nyumbani. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu iliyokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.